Na Mungu anasema mpaka leo. Leo hii ni mwaka 2024. Mungu anasema mpaka leo. Kuna saa Mungu huwa ananyamaza kimya. Tunakumbuka katika kitabu cha Malaki sura ya 4 na ule mstari wa 6, ndipo Mungu akamaliza kufunga yale maneno, akakaa miaka 400, asemi na nabii, asemi na ndoto, asemi kwa njia yoyote, lakini mpaka leo Mungu anaongea. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka leo Mungu anaongea. Ndiyo maana kuna ule wimbo mzuri unasema, tupe moto wa uhai uliowaka nini zamani. Sasa leo hii Mungu anapokuwa akiongea na sisi, watu wengi niseme tumekariri kwamba Mungu anaongea na sisi kupitia njia moja. Yawezekana tukasema Mungu anaongea na sisi kupitia wachungaji, kupitia watu wanaohubiri, lakini kumbe Mungu amesema na wewe kupitia ndoto. Siku ya kwanza tulijifunza ya kwamba maombi ni kufanya mawasiliano na nani? Na Mungu. Maombi ni kufanya mawasiliano na Mungu. Sasa mawasiliano huwa ni yanaenda kwa pande zote. Mawasiliano hayatoki katika pande moja kuelekea pande nyingine. Mawasiliano ina maana mimi naongea na wewe unasikiliza na kisha unajibu, au unaongea na mimi nasikiliza. Hayo ndio mawasiliano. Mawasiliano sio maelezo ya mtu mmoja. Hayo yanakuwa sasa ni amri au maamrisho. Sasa Mungu anasema na sisi kwa njia zipi? Mungu anasema na sisi kwa njia zipi? Watu wengi wanaamini, na ikiwepo hata mimi mwenyewe, tunaamini ya kwamba Mungu anasema na mwanadamu kupitia neno lake takatifu, yaani maandiko matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Aha. Ndio Mungu anasema na sisi kwa njia hiyo. Lakini pia tunaamini ya kwamba Mungu anasema na sisi kupitia ndoto. Mungu anasema na sisi kupitia ndoto. Ndoto zinapatikana ule wakati ambao mtu amelala. Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Lakini pia tunaamini Mungu anasema na sisi kupitia maono. Maono. Na ndiyo manabii wanasema tumeonyeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna manabii kwenye Biblia, kuna manabii ambao hawako kwenye Biblia, nao walipata maono. Na hiyo nao ni njia ambayo Mungu anasema na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia Mungu anasema na sisi kupitia uumbaji. Uumbaji au vitu vya asili. Mungu anasema na sisi kupitia uumbaji. Wakati fulani hata Mungu alisema na mtu fulani kupitia punda, punda, punda akaongea. Bwana Yesu asifiwe. Aha. Lakini pia Mungu anasema na sisi kupitia Yesu Kristo. Mungu anasema na sisi kupitia Yesu Kristo. Mungu anasema na sisi kupitia Yesu Kristo. Lakini pia Mungu anasema na sisi kupitia Roho wake Mtakatifu. Mungu anasema na sisi kupitia Roho wake Mtakatifu. Lakini pia Mungu anasema na sisi kupitia wajumbe wake, kupitia watu ambao anaweza akawatumia kama wajumbe. Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Lakini pia Mungu anasema na sisi ana kwa ana. Mungu anaweza akakutokea Bwana Emmanuel moja kwa moja na akasema na wewe. Haleluya. Hizo zote ni njia ambazo Mungu anasema na wanadamu. Anasema na mimi, anasema na wewe. Na hakuna njia ambayo ni kuu kuliko nyingine. Narudia tena, hakuna njia ambayo ni kuu kuliko nyingine. Watu wengi wamezani labda kuongea na Mungu moja kwa moja ndio kuna utukufu kuliko kuongea na Mungu kupitia maandiko matakatifu. Halo? Mtu taarifa ikitoka ya habari kwamba Fulani anasema ametokewa na Mungu, vyombo vyote vya habari vitaenda kumulika, kwa maana itaonekana kama ni kitu so special. Lakini nikwambie, anayesema na Mungu ana kwa ana, na anayesema na Mungu kupitia maandiko matakatifu, na anayesema na Mungu kupitia watu, kupitia wajumbe wake, anayesema na Mungu kupitia vitu vya asili, anayesema na Mungu kupitia ndoto, yote ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anasema mpaka leo. Leo hii ni mwaka 2024. Mungu anasema mpaka leo. Kuna saa Mungu huwa ananyamaza kimya. Tunakumbuka katika kitabu cha Malaki sura ya 4 na ule mstari wa 6, ndipo Mungu akamaliza kufunga yale maneno, akakaa miaka 400, asemi na nabii, asemi na ndoto, asemi kwa njia yoyote, lakini mpaka leo Mungu anaongea. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka leo Mungu anaongea. Ndiyo maana kuna ule wimbo mzuri unasema, tupe moto wa uhai uliowaka nini zamani. Sasa leo hii Mungu anapokuwa akiongea na sisi, watu wengi niseme tumekariri kwamba Mungu anaongea na sisi kupitia njia moja. Yawezekana tukasema Mungu anaongea na sisi kupitia wachungaji, kupitia watu wanaohubiri, lakini kumbe Mungu amesema na wewe kupitia ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kwamba eti Mungu alishafuta ndoto, Mungu alishafuta maono, Mungu alishafuta. Mungu anasema na sisi kwa njia zote hata leo. Kwa Abraham, anaingia nyumbani kwa Abraham. Biblia inasema Abraham alipomuona Mungu kwa mbali, alimkimbilia akamkaribisha. Bwana Yesu asifiwe. Abraham alikuwa na macho ya kutambua huyu ni Mungu na huyu sio mtu wa kawaida. Abraham kwa nini anasema anawatambua kwamba huyu ni Mungu? Biblia inasema alipowaona alienda akawasujudia. Na anapowasujudia anaongea na Mungu, kwa maana anasema Bwana wangu. Walikuwa watatu, ila anaongea na Mungu akionyesha Bwana wangu, kwa maana Abraham alikuwa na macho ya kiroho ya kuona kwamba hiki sio kiumbe cha kawaida, kama ambavyo Nebukadneza wakati fulani aliwahi kuwaona kina Daniel wale kina Meshach kina Shadrach, aliwahi kuwaona ya kwamba wako ndani ya tundu la moto, na akasema ya kwamba yule aliyoko katikati yao, yule wanne sio kawaida, ni kama mwana wa miungu. Natamani ambao tunasikia ujumbe huu tuwe tuna macho ya kiroho, kwa sababu Mungu anapita kila siku katikati ya maisha yetu. Na ndiyo maana alisema, na nilikuwa ni mgonjwa hamkuniponya, na nilikuwa na njaa hamkunilisha. Kisha tutauliza na kusema, Mungu, lini wewe ulikuwa na njaa hatukukulisha? Akasema, siliwahi kupita kwenu pale. Niwaambie, Mungu yupo hata leo. Mungu yupo hata leo. Kuna kisa fulani huwa nakipenda kwamba bwana mmoja, kulikuwa kuna kijiji kimoja ambacho watu walienda wakahubiri huko, mahubiri ya kukimbia, wakahubiri, wakahubiri habari za Yesu, wakahubiri, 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 hawakubatizwa. Na wamepiga gongo. Unajua sisi wahubiri inauma sana pale ambapo unahubiri alafu hauongoi. Yaani inatuuma sana. Hata nikihubiri hivi hapa msemi amina, yaani inaniuma. Hebu tuseme amina. Yaani sisi wazungumzaji mahubiri ya ndio maana tunapenda, unasikia tunabatiza na namba tunakutajia. Haleluya. Wakahubiri wiki mbili hawakupata mtu. Baada ya kutobatiza wakauliza wale wanakijiji, jamani, mbona tumepiga gongo, tumewatembelea na hatujabatiza? Wale wanakijiji wakasema, unajua nyie mmetuhubiri habari za Yesu anakuja tukawashaka, kwa sababu Yesu tunaye kijijini kwetu. Akasema Yesu mnaye kijijini kwetu? Nyie Tuambie Yesu atakuja tena, sijui kumchukua. Yesu sisi tunaye kijijini kwetu. Yuko mahali fulani, twende tuwapeleke. Wakaenda huko kwenye hiyo sehemu ambayo wakafika, wakasema haya, huyu ndiyo Yesu. Akasema hamna, huyu sio Yesu, ni Emmanuel. Si hata yeye anasema jina lake ni Emmanuel. Akasema hamna, yote mliohubiri kuhusu Yesu huyu anayafanya. Upendo yeye anao. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana maadili ya kisa ni kwamba kuna watu wanapiga maneno mdomoni, alafu kuna watu wanatenda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wana taarifa nzuri kumhusu Mungu, alafu kuna watu wanamuishi Mungu. Naomba leo tuwe ni sehemu ya watu ambao tunamuishi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili ifike wakati hata wewe watu wawe kama wale wa kijiji waseme huyu ni Mungu. Simaanishi kwamba walimsema ni Mungu kwa maana walimpa utukufu, lakini walisema yote ambayo nyewe mnayasema yeye anayo. Wewe una hiyo sifa, ikitokea mtaani kwako una hiyo sifa ukapewa kabisa eti wewe ni Mungu, wewe ni Yesu. Unasali lakini wewe ndio una roho mbaya kijiji kizima. Unasali wewe ndio una tabia chafu. Sasa huo ni upande mmoja kwamba Mungu anaishi mpaka lini? Yaani leo hii kuna watu wengine hawamuhitaji Mungu, wanamuhitaji mtu ambaye ana Mungu ndani yake ili maisha yao yawe sawa. Si mnanielewa watoto wa Mungu? Hawamuhitaji, yaani sio lazima Mungu ashuke uso kwa uso kwa ajili ya watu, ila wanamhitaji mtu mmoja kutoka hapa Sakina ambaye ana Mungu ndani yake ili wao wawe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusikariri, Mungu yupo na anafanya. Kwa Abraham, Abraham akamuona kama mwanasafari, akajua hawa wanamsindikiza Mungu, mmoja kati yao ni Mungu, akasema kaeni hapa. Sikia, Abraham alikuwa ana mahitaji. Abraham alikuwa ana shida. Mwanzo 18 alikuwa ana shida, hana mtoto, anahitaji kupata mtoto, lakini Mungu anapomtokea Abraham, cha kwanza anashughulika na hitaji la Mungu. Anasema mmechoka na safari, walao mpumzike. Mmechoka na safari, walao mle kidogo. Mmechoka na safari, walao mle kidogo. Mahusiano ya maombi ni ya kujali nini Mungu anakihitaji. Watu wengi tumekuwa na vipaumbele vya maombi yetu, tukaenda kusema kile ambacho tunakihitaji badala ya kuona nini Mungu anakihitaji. Abraham ana macho ya kuona Mungu anahitaji nini hapa Arusha. Hayo ndiyo maombi ya kweli. Kabla hajaanza kusema shida zake, anampatia Mungu hitaji lake. Anaona amechafuka, anasema nitakupa maji kidogo, upumzike walau kidogo. Nikuulize wewe unayeomba, kabla hujatoa maombi yako, ni yapi ambayo umeyatamani kumpatia Mungu? Oh Bwana, nipe fedha, nipe fedha. Kabla hujaomba fedha, hebu angalia hata kanisa la Mungu linahitaji nini. Maombi sio kutatua matatizo yako. Maombi ni kutatua haja za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ni mahusiano kati ya Mungu na mwanadamu. Abrahamu akaenda akamwambia mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wote ni wa karibu na mke wake. Mke wake akaandaa chakula haraka haraka, akaandaa chakula haraka haraka, alafu wakae pamoja. Wanapokula pamoja, baada ya Mungu kukubali kukarimiwa na Abrahamu, Mungu anashughulika na shida yake. Sikia, haya mambo ni kanuni. Yaani saa nyingine hauhitaji kupiga magoti. Wewe unahitaji tu kumfanyia Mungu jambo moja, na yeye atakufanyia. Petro aliwahi kukaa, utaenda kusoma kwa muda wako Mathayo 4. Petro alikuwa amekaa usiku kucha, hana samaki, na sasa anaosha tu zile mitego, anaosha. Yesu akaja akamwambia, ninaweza nikatumia chombo chako. Unaona kanuni za Mungu? Anaanza, kabla sijakupatia unachokihitaji, naomba kwanza unipatie chombo chako nikatumie kwa ajili ya Injili.
Maombi ni kushughulika na mahitaji ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hujaanza kupanga mpango wako, hivi walau hata uulize mpango wa kanisa ni upi? Kabla hujaanza kumpa Mungu orodha ndefu kwamba Mungu saidia haya, anza kuuliza wewe Mungu unatamani nikufanyie nini? Baada ya Petro kumruhusu Yesu akahubirie chombo chake, ndio Yesu anamwambia haya, twende tukavue mchana. Mchana kweupe. Anaenda anavua samaki mpaka zinakosa nafasi ya kutosha. Nini kilichotangulia? Petro kwanza alitatua hitaji. Haleluya. Akaenda kule. Abrahamu, Mungu anashughulika sasa na mahitaji ya Abrahamu. Anasema mwakani muda kama huu utapata nini? Utapata mtoto. Mwakani muda kama huu utapata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Abrahamu hakusema chochote, hakusema haleluya, hakubisha, ila Sara alisikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi huwa wanamlaumu Sara, wanasema Sara alicheka, Sara alifanya nini, ila ninampongeza leo Sara. Sara aliposikia sauti ya Mungu, Sara aliposikia sauti ya Mungu alicheka. Ninampenda Sara kwa nini? Alikuwa busy nje, ila masikio yako ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kama mama kajanja kako nje, lakini masikio yote yako wapi? Kakamsikia Mungu. Yaani Sara alikuwa amekaa mkao wa kusikia mazungumzo ya Mungu. Akasema, umchukue mwanao wa pekee umpendaye, ukamtoe kuwa sadaka ya kufanya nini? Ya kuteketezwa. Sasa hili jambo ambalo Mungu analisema kwa Abraham ni jambo ambalo ni la kipagani. Majina yanatofautiana. Zamani hizo za Abraham, wakati huu wa Abraham, huyu Mungu aliitwa Nana, Mungu mwezi, ambaye aliaminika ndio Mungu anayewawezesha wanawake kupata watoto. Na hivyo walioabudu Mungu huyu walikuwa wakipata watoto wanawatoa kafara. Watoto wa kwanza wale wanawatoa kafara kama sadaka ya kumpatia huyu Mungu, kumshukuru kwamba ametoa nini? Mtoto. Kwa hiyo hili jambo ambalo Abrahamu anaambiwa na Mungu ni jambo la kipagani. Sauti ni ya Mungu, maelekezo ni ya kipagani. Halo? Hey. Ni Mungu ndiye anayesema, lakini maelekezo ni ya kipagani. Usimkariri Mungu. Akamwambia umchukue mwanao wa pekee umpendaye Isaka, ukamtoe sadaka ya kuteketea. Hivi ingelikuwa ni wewe ndio umeambiwa hayo maneno, ungekubali? Ungesema kwanza Mungu aliniahidi atanipa mtoto Isaka. Mungu gani tena huyu aniambie nimchukue Isaka nikamuue? Abrahamu alikuwa na uwezo wa kuijua sauti ya Mungu hata kama ina maelekezo ya kipagani. Wakati fulani aliwahi kusema na Sauli, akamwambia nenda uue wote, uue na yule mfalme wa Agagi, uue kila kitu na kondoo zote uue. Jamaa akasema, huyu jamaa huyu mimi nitaacha, maana huyu naye aliwahi kusema usiue. Mungu si alisema usiue? Leo anasemaje niue kila kitu? Sauti ya Mungu, maelekezo ya kipagani. Sauti ni ya Mungu, maelezo sio ya Mungu. Namna ya kuisikia sauti ya Mungu. Ibrahimu akachukua mwanaye wa pekee akaenda mpaka mlima ambao Mungu tena anamwambia nitakuelekeza huko njiani. Ina maana maelezo ya Mungu saa nyingine hayatoki yakiwa yamekamilika, yanatoka nusu nusu. Anamwambia mchukue tu mwanao, ila baadaye nitakuelekeza. Mungu anaweza akakwambia nimekuambia Januari, lakini mwezi wa 6 nitaongea na wewe tena. Anasema Akaenda akamchukua mwanaye wa pekee, akamweka tayari kwa kutii sauti ya Mungu, na yuko tayari sasa kumuua Isaka. Ellen White anasema alikuwa ameshaua kwa sababu alikuwa tayari amenyoosha mkono ili amuue, ni vile malaika alimzuia kwa kumshika. Sauti ya Mungu nyingine inasema, Ibrahimu, Ibrahimu, usimuue mwanao Isaka. Abrahamu akasikia sauti ya Mungu. Abrahamu akasikia sauti ya Mungu mpya. Angekuwa ni wewe, inawezekana ungesema, Mungu, si uliniambia jana niue? Jana uliniambia niue. Kwa hiyo Mungu alishaniambia niue. Ibrahimu asingeisikia sauti ya Mungu mpya, angeua mwanaye wa pekee kwa maelekezo ya Mungu, ila ya zamani. Narudia tena, Ibrahimu asingesikia sauti ya Mungu mpya, angeua mwanaye wa pekee kwa maelekezo sahihi ya Mungu, ila ya zamani. Wapendwa, maombi ni mahusiano na mawasiliano kati ya Mungu na mwanadamu. Mawasiliano haya ni endelevu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi sasa leo tumemsikia Mungu vyema, ila tumesikia na kufuata maelekezo yake ya zamani. Ndio unasikiaga sisi Sakina. Miaka yote watu wanasemaga sisi. Ni kweli ni nyie Sakina, na ni kweli mlipewa maono na Mungu kabisa, sio kwamba hamkupewa maono na Mungu, lakini kuna sauti mpya ya Mungu kwa watu wa Sakina. Natamani haya maneno mimi ndio ningekuwa naambiwa. Unajua bwana, mimi nilipata maono pasta, hii biashara kabisa, hii kazi mimi niliambiwa na Mungu, nilionyeshwa na Mungu, hata mchungaji aliyokuwepo alithibitisha kabisa hii imetoka kwa Mungu. Ni kweli ni ya Mungu, lakini kuna sauti ya Mungu mpya. Mungu anasema na sisi kupitia maandiko matakatifu. Mungu anasema na sisi kupitia ndoto. Mungu anasema na sisi kupitia watu, lakini Mungu anasema na sisi kila siku. Kuna watu wengi wamemuua Isaka kwa maelekezo sahihi kabisa ya Mungu, ila kwa sauti ya Mungu ya zamani. Na maelekezo ya Mungu hayapimwi kwa usahihi wewe unaoona, yanapimwa kwa usahihi anaoona Mungu. Ndio maana alimwambia Ibrahimu afanye jambo la kipagani. Je, uko makini kuisikia sauti ya Mungu inavyosema leo? Na ndiyo maana maisha ya kiroho ni maisha endelevu. Kwa maana jana nimepata maono na Mungu, lakini kesho ana maono mapya na mimi. Ndio maana nafaa nifanye mahusiano naye kila siku, kwa sababu kila siku kuna sauti mpya ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, saa nyingine sauti ya Mungu inaweza hata ikawa kinyume na utaratibu uliopo wa sheria za kijamii, wa sheria za asili, wa sheria za kidini, ikawa kinyume. Wapendwa, tusikalili. Mungu anaongea hata leo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaongea hata leo. Na njia ya kuongea Mungu sio moja. Usikalili. Bwana Yesu asifiwe. Na akiongea leo haimaanishi kile alichoongea jana sicho, ila sikiliza cha sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu ukisikia sauti ya kwanza ya Mungu umekosea kusikia sauti mpya. Leo hii Bwana ananena na sisi. Haleluya. Bwana ananena na wewe hapo kwa njia hizo nilizowaambia. Kuna saa haitahitaji uthibitishiwe na pasta. Yaani unakuja unaniambia jambo, unajua pasta, nimeambiwa hivi ndoto. Mimi sio Yusufu, sijui hata hizo ndoto. Ila ndio Mungu amesema na nani? Kuna saa utapata hayo maono. Mungu atakupa maono. Na kwa kuwa mimi sijawahi kuyaona hayo maono, nitakwambia wewe hujapata. Wapendwa, tumwache Mungu aseme na sisi. Haleluya. Ndio tunapata ule ujasiri wa kusema nena rohoni Yesu. Moja ya kazi za Roho Mtakatifu ni kuendelea Mungu kusema pamoja na sisi. Tusizipinge sauti za Mungu. Mwambie Mungu, nena nami, nena nami sauti mpya. Leo uniambie unataka nini. Leo unielekeze nifanye nini. Kuna sauti mpya ya Mungu, na hilo ndio neno la Bwana. Mungu na atubariki.